This is BMTV online channel.
Wa BMTV Tanzania niko na mwenyekiti katibu wa chama cha soka hapa jijini Dodoma, Mr. Kisoi. Habari yako bwana?
Salama, habari ya jioni.
Njema kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Dodoma inaonekana sasa inakuwa na mwitikio mkubwa kwenye football na pengine umeona kiwango cha watu ambao wamefika leo katika uwanja wa Jamhuri. Pengine hii kwako ni alama aina gani wewe ukiwa kama ni katibu wa hapa Dodoma?
Kwa kweli ni alama nzuri, lakini kama tunavyosema kwamba hamasa katika mkoa wa Dodoma haijaja hivi hivi. Ilijengwa, ilikuwa na misingi yake tuliokuwa tumejiwekea.
Ndio.
Lakini leo hii tunaona kwamba tumefikia katika ile peak ya mafanikio yetu, kwa sababu sisi katika miaka tuliyokuwa tunaingia madarakani tulikuta soka ilikuwa iko chini sana. Kwanza tulianza kutengeneza hamasa taratibu, kuanza kuziingiza timu katika mpira wa ushindani. Leo hii tumepata timu za ligi kuu, daraja la kwanza, ligi ya wanawake na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama chama tunafarijika, tunafurahi kuona kwamba watu wameitika, watu wamefika kushuhudia burudani ambayo walikuwa wameikosa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo sisi pamoja na wadau mbalimbali kwa maana ya vilabu, mashabiki, tutaendelea kushikamana ili kuhakikisha kwamba basi timu zetu zinaendelea kufanya vizuri, ili kuhakikisha kwamba basi tunabakia katika ligi kuu ili wapenzi wa soka waendelee kupata burudani katika mkoa wetu wa Dodoma.
Kisoi, uwanja huu wa Jamhuri mimi naukumbuka tangu tunacheza hapa na kina Juma Masuku, na wewe unajua umekuwa kwenye mpira tangu wakati ule, kipindi kile wakati wa CDA, baadaye polisi, lakini baadaye zikaja zikaenda zikapotea hapa. Nini ambacho mnafanya ninyi kama chama cha soka hapa Dodoma ili kile ambacho kilitokea kwa CDA pamoja na polisi kisitokee hapa tena kwa Dodoma FC?
Sisi kama chama kazi yetu ni kuhamasisha na kusapoti.
Ndio.
Tumefanikiwa kutengeneza hamasa, lakini tunatoa sapoti kubwa sana kwa vilabu vyetu kwa misingi mbalimbali, kwa maana kuvisaidia vilabu, lakini kuwaunganisha, kwa sababu unajua unapokuwa na umoja basi na mshikamano, basi na timu zinafanya vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa usikilizano uliopo kati yetu kama chama cha mpira, lakini pia kadhalika kwa vilabu vyenyewe, tutaendelea kufanya vizuri kadiri Mungu atakavyokuwa anaweza kutusaidia. Lakini kubwa zaidi tunasema tunawashukuru sana wapenda soka katika mkoa wa Dodoma kwa support yao. Kwa kweli kinachoendelea kufanya timu zetu zifanye vizuri ni support ambao wanaipata sasa hivi kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa soka katika mkoa wetu.
Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa sana kwenye swala la michezo hasa football imekuwa ni eneo la kuchezea kwa maana ya pitch, na pasina shaka hii pitch ina miaka mingi imekuwa tu ikiboreshwa kwa maana ya kumwagiliwa.
Naam.
Pengine mna mipango gani kuweza kutengeneza pitch nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi ili kuweza kurejesha kile ambacho kimekuwa kikifanyika na ile burudani ambayo imekusudiwa ili iweze kufikia kwa uhakika kabisa?
Kimsingi ni kwamba kwanza tuseme kwamba tunawashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao ndio wamiliki wa uwanja huu. Lakini pia vile vile wenzetu wa jiji kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Kama unavyoona kuna maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika hapo awali hayakuwepo. Tumeongeza pressure ya maji katika uwanja wetu, maji yanapatikana masaa 24 na kwa kiwango kikubwa. Lakini in long way plan tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunachimba nyasi hizi na kuweza kuzirekebisha ili ziwe zinaweza kudumu katika kipindi kirefu. Kwa hiyo mipango hiyo ipo. Tukimaliza masuala ya ujenzi wa dressing room za kisasa ambazo zinajengwa hapa hapa uwanjani, nafikiri litakalofuatia wakati kipindi kirefu kidogo cha kusimama kwa ligi, tutaenda kuangalia maboresho zaidi ya pitch yetu katika uwanja wa Jamhuri.
Kisoi, nikutakie kila la heri kwenye majukumu yako.
Asante sana, jioni njema.
Asante.
This is BMTV online channel.